Halo, habari za asubuhi. Hapa ninapokwenda ni katika darasa moja ambalo lina miaka zaidi ya 4 kama sio 5 halijakamilika. Kama unavyoona humu ndio ndani ya darasa hili. Darasa hili kongwe kabisa ambalo ni miaka zaidi ya 5 halijakamilika. Sababu naona ni kwamba labda shule imekosa fedha za kumalizia ujenzi huu, hivyo labda inahitaji msaada kutoka kwa wananchi ama kwa serikali kuweza kumalizia tatizo hili. Lakini kama mnavyoona kwamba mambo ni magumu, kwa sababu mpaka sasa hii shule ina uhaba madarasa. Ina madarasa 4 ambayo yana darasa la kwanza mpaka darasa la 7, kitu ambacho kinasababisha kwamba kuwepo na shifti mbili, yani wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana bila wasiwasi, bila sababu yoyote iliyokuwa ya muhimu. Na pia kuna madarasa ambayo mengine hayajakamilika kabisa, japokuwa watu wanayasoma. Kwa mfano darasa hili hapa bado halijakamilika, japo kuna watu ndani. It's very dangerous. Hii darasa lina miaka zaidi ya 6 na haijapigwa simenti. Watoto wanaishi humu na wanasoma. Kwa hiyo haya ndo madarasa ambayo yanaishi wanafunzi wetu huku. Kati ya madarasa 4, matatu yamekamilika, moja ndo hili ambalo halina simenti ndani yake na lingine ndo pagala naita. Ninachotaka kufanya, hali ni mbaya. Na hivi ndivyo vyoo ambavyo vilitaka kujengwa havijakamilika. Mambo ni magumu. Na hii ndiyo nyumba ambayo alitakiwa aishi mwalimu. Nyumba hii ndio nyumba kongwe kabisa baada ya kuanguka. Hiyo unayoona hapo sio mlango, hilo ni dirisha la kupitia, lakini tunaweza tukatumia kama mlango wa kuingilia katika nyumba hii. Kwa sasa haishi mtu humu ndani, kwa sababu huwezi ukaishi katika nyumba ya namna hii hata siku moja. Imebaki ni kama jengo tu ambalo halina mtu anayeishi ndani yake. Lakini hapo awali alikuwa anaishi mwalimu humu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali ya awamu ya tatu ilijenga nyumba hizi chache, zipo kota mbili ambazo ni nzuri kidogo, anaweza akaishi mwalimu, japo walimu hawaishi katika kijiji hiki kwa sababu ni mbali na mjini na hakuna mahitaji muhimu, hivyo nyumba zimebakia tu kama majengo yanavyoonekana. Basi tuingie ndani humu tuangalie napo kukoje. Na humu ndio ndani. Hii ndio nyumba bora ambayo imejengwa na serikali ya awamu ya 4. Kama unavyoona juu kuna signboard, sehemu zingine limeondoka, limeng'oka. Kama nilivyosema, sasa hivi humu hawaishi walimu, lakini wanaishi vijana ambao wako darasa la 7 wanaojisomea muda mwingine. Hapa ndipo huishi wanafunzi hao. Kulala kwenye mikeka kwao ndio magodoro, hawana magodoro ya kulalia. Kwa kiasi fulani nyumba ni nzuri na zinafaa kuishi watu, lakini swali linarudi pale pale, je, huduma muhimu tutazipata wapi sasa hivi tukija kuhamia katika nyumba hizi? Kumbuka basi dokumentari hii imetengenezwa na mimi Mwalimu Selemani Mkonje wa shule hii ya Makirika Primary School ambayo ipo katika wilaya ya Kilombero. Na haya mjini.
Tunavyoambiwa kwamba walimu ni wito, na wito huu sisi tunaochukua kama vile inavyotakiwa. Nikushukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa sehemu hii maalum mpaka mwisho. Asante na nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Nakushukuru sana na kwa heri.